Haya, mimi ninaitwa Anet, ni mkurugenzi ya Helvetas kwenye Tanzania pamoja na mkurugenzi tofauti mume wangu. Labda sijui amepita hapa au hapana.
Yeah.
No, maybe you can tell what I wanted to say. I just want to say that I hope I can come back when I see lots of people selling here and also lots of people buying.
Yeah.
Because actually I don't see any buyers yet.
Yeah.
And I know it's nicely set up. It looks very promising for the future, but I would love to see it alive. So a real soko. So
Yeah, anasema tu kwa kifupi yeye na mme wake wanashare nafasi kama wakurugenzi. Maana alikuwa anasema yeye na mme wake ndio wakurugenzi wakuu. Kwa hiyo amefurahi kuja kuona hapa, lakini angependa kuja kurudi kuona hapa pamejaa. Watu wanauza na wengine wananunua, yani pawe live. Hapo unaona hapa kidogo anaona pana ukakasi, na ndio na sisi hata sisi tumeona kidogo pamepwaya pwaya kidogo. Ukienda kwenye sehemu ya soko unaona watu ni bize bize kweli kweli, sawa sawa.
yeah.
Lakini tunashukuru mkurugenzi aliyoyasema, yakitekelezwa kama ni kweli yatakuwa vizuri. Mimi wiki ijayo nitakuja tuone kama ni kweli. Nashukuru baba.
Hapo sawa, tunaunga mkono. Ndugu zangu wana Busokelo wenzangu, hili soko kama ambavyo kiongozi wa soko amesema, ameshukuru, lakini hili soko linapaswa liwe soko la kila siku kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Soko linatakiwa liwe bize, litumike hapa. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo, tumetoa matangazo kwamba tusimkute yeyote anauza mboga mboga na matunda eneo nje na hapa. Tukimkuta adhabu itakuwa shilingi sio chini ya 50,000. Kwa hiyo naomba mkaelekezane, mkaambizane, tutakayemkuta kuanzia kesho anauza sehemu nje na hii soko, kwa sababu soko hili tumejengewa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wenzetu, si ndio jamani? Sasa haitapendeza na hatutaridhika na hatutakubali kama viongozi sisi tuloko hapa, kwa maana mimi kama mkurugenzi na viongozi wengine ndani ya halmashauri yetu, hatutakubaliana na mtu yeyote kuuza sehemu ambayo si rasmi tena. Kwa hiyo kuanzia kesho, yeyote tutakayemkuta tutamchukulia hatua kali, na naomba sana kwenye hili asije akatulalamikia. Kwa hiyo ndugu zangu, soko hili na sisi ambao pia tutakuwa tunakuja kuchukua kupata huduma hapa, wananchi wote tukiwemo sisi watumishi, wananchi wenzetu, tutakuwa tunakuja sokoni hapa kila siku kupata mahitaji. Kwa hiyo watendaji mpo hapa wa kata zetu mbili zote za Lwangwa upande wa kule na Kabula upande wa huku, tafadhali sana kazi hii iendelee kusimamiwa vizuri, na timu yangu kuanzia kesho itazunguka huko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mazoea yaliyokuwepo ni kwamba hili soko ni mara mbili kwa wiki, Jumatano na Jumamosi. Kwa hiyo ukitukuta Jumatano, siku ya Jumatano si ni kesho, ukija hapa pamejaa mpaka kule. Ukija Jumamosi kote, yani hakuna hata nafasi, ndio jamani?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Hizi siku mbili hizi, lakini hizi zinginezo, hizi siku zilizobaki ndio changamoto bado tunayo, na itabidi tusimamiane, hatuwezi kukubali tukaona tu kwamba soko hili halitumiki.
Tunashukuru mama.
Kwa hivyo sisi pia tumejadiliana kwenye CMT yetu kwamba kila mmoja sisi kuanzia CMT tuanze kuja kununua hapa.